Sababisha kifo huku mpeleka Saudi ukaarrange kitu akauliwa.
Hakuna.
Hakuna pesa mliswindle kutoka pale kwa account penye watu wanasema akauliwa.
History ya kusema
Mambo ya kuuza body parts zake.
Kwa kuna wengine wanasema ati maybe mliuza body parts za Cynthia, kidney.
Kidney.
Kidding.
We, so guys, huyu ni Vinny. Vinny mwenye inasemekana yeye ndio alifanya Cynthia Kerubo auliwe kule Saudi Arabia, lakini amekuja kwa mitandao, ametafutwa na Wakenya wenye wako Dubai ndiposa aweze kushare side story yake, na nataka msikize before we go far.
Nisimame niite mimi hapa, hata nisimame niite maelfu ama mamilioni ya watu nisimame kuambia about kifo ya Cynthia. Nina uhakika wengi hawezi nielewa. Kwa nini? Mwenye ameweka hii voice note siwezi muamusha nimwambie kuja warekebisha.
Hiyo voice note yenye ilikuwa inasema ati sasa Cynthia Kerubo anaenda kuuliwa na mwenye anajua kwa nini anauliwa ni huyu mwenye anaongea hapa. Sasa anaongelelea hiyo, anasema Cynthia hawezi amka a correct.
Na kitu ingine, Cynthia mwenyewe mwenye amekufa anaelewa vizuri sana kufa kwake, ambao hata mimi ukiangalia hiyo conversation, mimi nimeachwa kwa giza, sielewi.
Guys, I wish kama tunaweza pata nini hiyo simu ya Cynthia tuipeleke kwa Safaricom tuone hiyo conversation yenye Vinny Amoma anaongelelea. At least pia sisi tusikue kwa giza. I wish. Oh my gosh. Hey.
Najua hapa nje watachurch watashinda wakisema hii, lakini mimi personally sijui kifo ya Cynthia. Mungu tu ndo anajua.
Anajua.
Yeah.
So mwenyewe hukusababisha kifo, huku mpeleka Saudi ukaarrange kitu akauliwa.
Hakuna.
Hakuna pesa mliswindle kutoka pale kwa account penye watu wanasema akauliwa.
History ya kusema story na pesa ya account. Ndugu wangu, hata hii sijui naweza ichukua aje. Juu sijui mambo na hiyo nini, tunaweza sema hii story wanasema maybe mi ni conman, wash wash. Bro,
Unajua sasa Cynthia ndio alisema aliambiwa na Amoma Vinny atume screenshot. Sasa yeye anasema hiyo story ni fake. We, na voice iko, usijali. Voice iko. Aish.
hata mambo na internet mimi sijui. Mimi nimekuja kuingia social media juzi na kuhusu hii kifo ya Cynthia.
Cynthia.
Yeah.
So before uko active social media.
Hiyo unaweza nipata nichukue picha nimtengeneze picha, na I can tell you picha ya mwisho niliwahi tengeneza ni nini, ilikuwa lini? Date 14 Valentine. Na si eti hiyo tu.
Alafu ya mwisho mambo ya kuuza body parts zake.
Oh, kuna wengine wanasema ati maybe mliuza body parts za Cynthia, kidney.
Kidney.
Kidding. Hii ni uongo na hata sijui story kama hiyo watu wanaongelelea hapa nje.
Kama hiyo.
Sijui.
So hakuna body.
Mimi hapa hata nisimame niite maelfu ama mamilioni ya watu nisimame kuambia about kifo ya Cynthia.
We, so guys, mmesikia Vinny Amoma amekuja amejieleza, lakini Peter Kioi is very bitter. Yani Peter Kioi hajaamini, anamtusi kumtusi. So before we go far, nataka kuwekea vile Peter Kioi yake amemtusi akiwoye.
Language talks a lot. Where you know someone's kids has been buried. And I'm telling you because mimi siogopa kuambia mtu kitu, hata wewe utanyongwa kama yeye because that is wrong. Mtoto wa just because the family ni changa na wacha nianze sasa emotion. Wacha nifungue live yangu ndio utajua Vinny we have a say. Haki ya Mungu, I'm telling you the truth. You are not innocent. You know everything that happened to that kid. You know everything that happened to her. You know, I'm not judging you, but whatever happened, you know, you must tell the truth. Come is there.
It's okay.
There is no way hata unaweza.
So guys, mmesikia? Acheni niwasomee comments. Alafu comment ya kwanza inasema this man is innocent. Alifanyaje transaction? Anajua Kiarabu. Mimi nitatetea Vinny hadi dakika ya mwisho. Watu wamekaa Saudi miaka 3 hawaelewi kitu. Kwanza timu Murife. Tuko pamoja na mtetea hadi mwisho. We.
We Vini, very soon utakufa tu. Haya, huyu ndio anahack account za watu za Instagram. Mbona Cynthia hakusema ukweli? And kama bwana alikuwa mkora, mbona akasema wamwachie mtoto wake? Haya, hii kesi ni ngumu nakwambia kabisa my dear. So watu waachane na hii familia. Yes, let them be please. If they agreed waibe, walikuwa waibe wajijenge pamoja. Bahati mbaya ikatokea. So ingekuwa hivyo dem angemsaliti, lakini amekufa. Huyu Can Safaricom retrieve some data kwa simu ya Cynthia? Haya, huyu akifanyiwa upelelezi vizuri lazima aseme tu ukweli. Atafinywa hadi aseme ukweli. Apelekwe kwa ile mashine ya kukatwa kichwa, ataongea. Chukueni simu ya huyu msee. Na ATM ilikuwa ya nini uliitisha? Let's not judge this boy. Maybe hata huyo demu analo. Huyu ni type yangu, nipatieni yeye. Wakisii ni washenzi wote. Samira akiwa president wao. Mimi si Mungu, but this I will judge. He is the cause why Cynthia alisema anajua sahi, anatuambia mkufi anajua pia yeye atakufa. Voices say it all. Ajuaye ukweli ni Mungu pekee. Si kuna mahali Cynthia anasema mbona amge mwacha kwao? Don't judge aki. Uongo, aseme ukweli, wewe utakufa vibaya. Why can he use high contact? Anamangamanga. Huyu arogwe tu. Unatuona? Aha. Mungu yupo, utalipia in painful way. There is God in heaven. Ulikuwa unajua nini basi? Because she said unajua everything. Wewe pia lako litafika. Mbona haukuleta hiyo case yake online mapema ikuwe solved? Wacha kuweka Mungu hapo wewe. Cynthia alisema wewe unajua. Mbona huyu kijana anakaa mdogo hajakomaa akili ako na kiburi? Kama uliachwa kwa njia, mbona huku come up? Because kuna watu wanakuwa rescued even if is late. We mbona mkamwambia awatumie pin? Haki wachana na huyu kijana. Wapi simu ya Cynthia? Peana voice za Cynthia. Vini wewe ndio chanzo cha kifo ya huyu dem. Tumeachia Mungu, hata yeye atakufa tu. Mwizi sugu, rest in peace. Mwizi hata wewe utakufa tu. Okay, we not judging you, but Cynthia she said akiwa hai, you know everything na kifo chake. Let's not judge. Uzuri mimi naelewa Kikisii vizuri sana. Cynthia alisema Vini anajua kila kitu chenye alifanya, ndio maana anauliwa. Hatutaki confusion. Wallahi tena I support you. Hiyo part kwanza alikuwa akimwonya eti Vini anajua kila kitu, acha tu wamuachie Mungu atatembea hii dunia yote mwishowe amfuate. Mbona walimublock? Kumbe huyu ndio Vini. Mbona ulimuitisha pia? Mbona ulimuitisha picha ya ATM? Si ungegoja basi arudi ndio mswipe pamoja kama ilikuwa ni lazima. Mchawi wewe ukufe kifo cha uchungu kabisa, utakufa vibaya wewe. Huyu aletwe DCI. Ako iko motoni. We? So Wakenya. Aya, huyu anasema let's stop judging Vini, he might be innocent or not. Can you let him be? Let God do his work bana. Kama unataka ukweli inbox ni kutumie video huyo demo akiongea. Let's not judge. Hata hiyo mambo ingekuja online content tu mngefanya. So kila mtu afagie kwake. Peter, you talk facts. Walai huyo jamaa body language ni ya kuogopea.
Huyu Vinny ni pretender, wamnyonge asikule hiyo pesa na amani. Aki bora pia yeye anyongwe tu, kesi baadaye. Vinny, you will not have peace kama kweli ulichagua your wife kukufa. Mnipe details zake hadi picha nimsafirishe Sayuni, kwani ni kesho. Huyu hata macho inaonekana alifanya. Unyongwe pia wewe ama upelekwe Vietnam wakushughulikie. Nipe huyu. We. Huyu hata hajielewi na ni mdogo sana. Huyu, aha. Mbona mlichangia hii? Anakaa, aha. We. Righteous people judging mwingine content tu. Why akafanyia Cynthia hivyo surely? Mbona bubu tena? True, aha. Ako Dubai kwani na tulimpea doo yetu. Huyu alisign kama next of kin. Cynthia wakatolewa, aha. Akalipwa, sio hata ATM. So guys, huyo ndio Vinny. Tumemalizana na hiyo story. Maoni yako hapo chini juu umesikia Vinny mwenyewe akijiongelelea. Tupatane kwa comments manzi.